Tunaamua kuzigawa kwa waombaji wapya. Mpigie mwongee, mwambie wenyewe wamefika. Tumefika hapo ofisini kwako, tunatafuta, tunachukua kodi ya pango, haujalipa kwa miezi mingapi? Miezi 4. Kwa hivyo tunachapa matangazo asubuhi. Wa James Yuna ni afisa masoko wa jiji la Dodoma. Leo hii tumeendesha zoezi la ukaguzi wa vibanda vya biashara pamoja na meza za wafanyabiashara katika soko la Majengo. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha vibanda vyote vilivyopangishwa na halmashauri vinakuwa na wapangaji wanaolipia kodi ya pango, ili pia kutoa fursa kwa halmashauri kuweza kukusanya mapato yake kama taratibu jinsi zilivyo. Zoezi hili tunaliendesha kwa ushirikiano na ofisi ya mtendaji wa kata ili kuhakikisha kila kibanda kilichopangishwa kwa soko hili la Majengo kinalipiwa kodi ya pango kama matarajio ya halmashauri ilivyo. Kwa kuwa vipo vibanda vingi ambavyo vimehodhiwa, vimeshikiliwa na watu wamevichukua kwa lengo la kutaka kufanya biashara, lakini wamevihodhi na hawavilipii. Sasa tunaona shida kidogo, tunatamani kuona, tunao maombi makubwa mengi ya wafanyabiashara wamekuwa wakiomba kwetu nafasi za kufanya biashara na kuona nafasi zimejaa, lakini nafasi bado ziko wazi kwa sababu kuna watu wamehodhi vibanda vya biashara. Kwa hiyo zoezi hili litaenda kuwabaini wale wote waliohodhi vibanda vya biashara na bila kuvilipia. Tutawaondoa kwenye vibanda hivi vya biashara na kisha kuvipangisha kwa waombaji wapya ambao wako tayari kuridhia maelekezo na masharti yote ya halmashauri. Na zoezi hili tunaliona nzuri kwa sababu ni zoezi ambalo litaenda kuleta kuwakumbusha wafanyabiashara wote na wananchi kwamba wanaochukua maeneo yetu ya biashara ni lazima basi wayafanyie biashara. Unafahamu sasa hivi biashara zinaendelea kudorora kwa sababu vibanda vingi vimekaa vimesimama vifanyiwe biashara, na wengi wamevihozi hawataki kuvilipia na wamevifunga wengine. Kwa hiyo tunatamani kuviwezesha kuona vinalipiwa vyote, wafanyabiashara wanalipa kodi ya pango kwa wakati, na baada ya kuona kwamba vibanda vipo ambavyo havijalipiwa, basi ni fursa kwa halmashauri kuvitangaza kwa waombaji wapya wenye nia ya dhati ya kutaka kufanya biashara na hatimaye kujipatia kipato. Ipo mikakati mingi mbalimbali tumejaribu ya kutoa elimu ya kutosha juu ya wafanyabiashara. Tumekuwa tukiwaambia, tukiwaelimisha namna umuhimu wa ulipaji wa kodi ya pango na umuhimu wa nafasi za biashara katika maeneo ya halmashauri, kwamba wao wanapokuwa na mkataba wa halmashauri ni lazima basi mkataba unakuwa hai pale ambapo kibanda kinakuwa kinalipiwa. Pale kibanda kitakuwa hakilipiwi, kimeachwa peke yake waziwazi, basi ni lazima sisi tuingie huko tupate kukagua kama ambavyo leo tumeanza. Tutafanya zoezi hili kwa muda wote kwa zaidi ya mwezi mmoja, tuhakikishe vibanda vyote vilivyopangishwa kwa halmashauri vinalipiwa kama makubaliano ya halmashauri na wafanyabiashara ilivyo, na kuhakikisha pia kila kibanda kina mkataba wa kodi ya upangaji, ili hatimaye maeneo yote yaliyoko katika jiji la halmashauri ya jiji la Dodoma, hasa katika masoko, yawe na wafanyabiashara wanaofanya biashara rasmi katika vibanda vya biashara pamoja na meza ambazo wamechukua kwa ajili ya kufanyia biashara.